Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya Dominika hii ya 24 ya mwaka C wa Kanisa, ambapo ni katika Dominika hii tunafanya sikukuu ya kutukuka kwa msalaba, sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Masomo yanayotuongoza katika Dominika hii, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 21 aya ya 4 mpaka ya 9, na somo la pili linatoka waraka Mtume Paulo kwa Wafilipi ile sura ya 2 aya ya 6 mpaka ya 11, na injili ni Injili ya Yohane ile sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 17. Katika sikukuu yetu ya leo kuna mambo makuu sana makuu tunayakumbuka, na ndipo hapo tunafanya hii sherehe. Wengi tunaweza kujiuliza sherehe imeanzia wapi na ni kwa nini tunaisherehekea sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Moja, tunakumbuka kuwekwa wakfu au kutabarukiwa kwa basilika ya kaburi la Yesu Kristo huko Yerusalemu. Ilikuwa ni katika karne ya 4 baada ya Yesu Kristo. Kanisa hili lilijengwa mahali ambapo Yesu Kristo alisulubiwa na kuzikwa. Ni kanisa ambalo linaonyesha wazi kuwa kile tunachokiamini, kile tunachokitangaza, kile tunachokionyesha katika maisha yetu sisi kama Wakristo si historia, bali ni tukio lililotokea kweli kwa muda na mahali fulani, yaani Golgotha. Tukio hili lilitokea hapa duniani. Hatufanyi vitu vya kusadikika tu, ndio maana tunafanya hii sherehe ya kutukuka kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukio la pili ambalo tunalisherehekea au linafanya sherehe hii inakuwa kubwa ni tukio gani? Ni tukio la uvumbuzi wa msalaba halisi aliyosulubiwa nao Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kuwekwa wakfu kwa kanisa ya kaburi la Yesu Kristo, Mtakatifu Helena, mama wa Mfalme Konstantino, katika hija yake huko Yerusalemu alivumbua msalaba aliyosulubiwa nao Bwana wetu Yesu Kristo, msalaba aliyoubeba katika safari kuelekea Kalvari, baadaye akatundikwa akafa katika msalaba huo. Tukio hili si la kutunga, bali ni la kweli na uvumbuzi ulifanyika kweli. Ndio maana mababa wa kanisa kama Mtakatifu Sirili wa Yerusalemu anashuhudia hii na anaandika mengi kuhusu uvumbuzi wa msalaba huu mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wanahistoria wa kanisa nao wanasema ni kweli kabisa, tukio hili lilitokea kabisa, kama Severus, Rufinus, Gelasius na wengine wengi wanaunga mkono tukio hili la uvumbuzi wa msalaba halisi wa Bwana wetu Yesu Kristo, na inafanya sherehe hii inakuwa na maana kubwa sana. Lakini tunaweza kujiuliza zaidi, kabla ya uvumbuzi huo hali ilikuwaje? Kabla ya kutabarukiwa huko hali ilikuwaje? Msalaba je, haukuwa na thamani ile ile? Naomba niwaambie, kabla ya tukio hili, kabla ya sherehe hii, msalaba ulionekana ni alama ya unyonge. Msalaba ulionekana ni alama ya aibu. Msalaba ulionekana ni fedhea. Msalaba ulionekana ni kashfa. Wakristo wengi waliulizwa, Wakristo wengi walinyoshewa kidole na kuambiwa, inakuwaje Mungu asulubiwe katika mti wa msalaba? Mtume Paulo alihubiri sana juu ya msalaba na nguvu ya msalaba, lakini bado ilikuwa inatakiwa ieleweke zaidi. Utasoma katika nyaraka zake, hasa waraka wa kwanza kwa Korinto ile sura ya kwanza aya ya 17 mpaka ya 18, waraka kwa Wagalatia ile sura ya 6 aya ya 14. Na katika maisha yake Paulo alipambana sana kueleza juu ya msalaba, lakini bado ilikuwa inaonekana si nguvu. Msalaba ulionekana ni kama kitu cha watu dhaifu, na hivyo Wakristo walikuwa hawana nguvu au uwezo wa kujivunia juu ya msalaba. Lakini naomba niwaambie kitu kingine. Kabla ya mwaka 313 kuna kitu inaitwa Edict of Milan. Wakristo wengi walipitia mateso na magumu sana, hivyo ilikuwa ngumu sana kubeba msalaba, kutembea na msalaba ili waweze kutambulika. Kuonyesha msalaba, kupiga ishara ya msalaba au kuvaa msalaba ilikuwa ni kitambulisho cha Ukristo, na kitambulisho hicho ilikuwa ni tiketi ya kuelekea mateso.
Hivyo wengi walificha misalaba yao, wengi walificha utambulisho wao. Ndugu zangu, naomba niwaambie, baada ya uvumbuzi na kutabarukiwa sasa kwa kanisa hili, sasa msalaba ulibadilisha sura ya Wakristo, nao wakaanza sasa kuwa huru, wakaanza kueleza kwa ujasiri dhana nzima ya msalaba. Sherehe hii, naomba niwaambie, sikukuu hii inatufanya na sisi tuongee, tutembee, tufurahi, tufurahie na tubebe msalaba wa Kristo na misalaba ya maisha yetu, sio kwa aibu tena, sio kwa unyonge tena, sio kwa kukata tamaa tena, bali kwa nguvu na moyo wa ujasiri. Maana ni katika msalaba utukufu wa Mungu unaonekana, na ni katika misalaba yetu upendo wa Mungu unaonekana vile vile, na nguvu ya Mungu inadhihirika. Kwa hiyo tunahimizwa sana tusionee aibu msalaba, kwa sababu ni katika msalaba wa Kristo nguvu ya Mungu inaonekana, na ni katika misalaba yetu ya maisha upendo wa Mungu unadhihirika sana. Sasa tuangalie vizuri masomo yetu na namna gani tunaweza tukatafakari juu ya msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nimesema somo la kwanza linatoka kitabu cha Hesabu ile sura ya 21 aya ya 4 mpaka aya ya 9. La pili, somo la pili, waraka Mtume Paulo kwa Filipi ile sura ya 2 aya ya 6 mpaka ya 11, na Injili ni Injili ya Yohane ile sura ya 3 aya ya 13 mpaka ya 17. Lakini katika tafakari ya Dominika hii naomba tuangalie Injili ya Yohane, maana ni injili tajiri sana, na ni katika injili hiyo masomo mengine yote yote ambayo tunatafakari yanaweza yakajikita au yakaakisiwa katika injili hii. Niwaambie hii injili, yani Yohane sura ya 3 aya ya 13 mpaka ya 17 ni somo ambalo linapatikana katika injili ya Yohane peke yake. Injili ya Yohane peke yake. Kiukweli sasa ni mazungumzo ya usiku kati ya Yesu na Nikodemo aliyekuwa mmoja wa viongozi wakubwa sana wa Mafarisayo. Usiku, niwaambie, ulitumika na marabi wengi kufafanua na kufundisha mafundisho magumu kwa wanafunzi wao. Usiku ulitumika vile vile kuchimba vizuri maandiko matakatifu, lakini hasa kuchimba Torati. Na katika injili ya leo tunasikia mazungumzo ya Kristo akichimba kwa ndani sana na kueleza juu ya historia yake kwa undani sana, yaani alikotoka na ni kwa nini amekuja katika ulimwengu huu. Sasa historia hiyo tunaisikia vile vile katika somo au waraka ule wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, yani somo la pili, ile sura ya 2 aya 6 mpaka 11. Jamani, imesema kabisa kwamba injili hii inabeba masomo yote. Waraka unaeleza vizuri juu ya msalaba, na ni katika vile vile mazungumzo ya Yesu anaeleza pia juu ya msalaba, akinukuu au akieleza historia ya wana wa Israeli katika safari yao ya jangwani, kilichotokea hadi Musa akaamuliwa atengeneze na ainue nyoka wa shaba jangwani. Na tukio hili sasa tunalisikia katika somo la kwanza, kitabu cha Hesabu ile sura ya 21 aya ya 4 mpaka 9. Naomba niwaeleze ili muweze kuelewa. Wana wa Israeli walimnung'unikia Mungu na Musa kwa sababu ya chakula na maji. Walikinai kile Mungu alichowapa, hawakuona baraka katika kile ambacho Mungu anawapa. Mungu akakasirika na kutuma nyoka wa sumu. Wana wa Israeli wakaomba Musa awaombee kwa Mungu ili Mungu awasamehe. Mungu akaambia Musa atengeneze nyoka wa shaba amuinue, na kila aliyeumwa na nyoka alipomwangalia yule nyoka aliyeinuliwa na Musa alipona. Naomba niwaambie tena ili muweze kuelewa sasa. Ukisoma kitabu cha Hekima ya Sulemani ile sura ya 16 aya ya 5 mpaka ya 8 inaeleza vizuri sana tukio hili na ni kwa namna gani na kipi kilichowaponya wana wa Israeli dhidi ya sumu ya nyoka wale. Inaeleza hivi, kilichowaponya wana wa Israeli sio kumwangalia nyoka wa shaba, bali ni kunyanyua mioyo yao na kumwangalia Mungu mwenye huruma na upendo aliyewaalika kumgeukia na kumkimbilia nyakati za shida na tabu. Ni Mungu mwenyewe aliyewaponya na sumu kali ya nyoka. Kitabu cha Hekima kinaeleza tukio hili katika ile sura ya 16 aya 5 mpaka ya 8. Lazima uelewe kabisa kuwa nyoka wa kwanza aliinuliwa jangwani, nyoka wa pili aliinuliwa Kalvari. Nyoka wa kwanza aliinuliwa kwa taifa moja la Israeli, nyoka wa pili aliinuliwa kwa mataifa yote. Nyoka wa jangwani hakuwa na sumu, ila alitumika kutoa sumu, alitumika kuondoa sumu. Kristo aliyeinuliwa hakuwa na dhambi, ila alitumika kuondoa dhambi. Dhambi ni sumu, kukata tamaa ni sumu, kunung'unika ni sumu, chuki ni sumu. Duniani kuna sumu. Lazima kumtazama Kristo aliyeinuliwa ili aondoe hizi sumu. Ndio maana anasema nitakapoinuliwa nitawavuta watu wote kuja kwangu. Yeye anaondoa kila kitu. Watamtazama yule waliyemchoma. Wakimtazama Kristo unaondolewa sumu mbalimbali. Naomba niwaambie tena, katika sikukuu hii, katika sherehe hii ya kutukuka kwa msalaba ambao unaondoa sumu mbalimbali, kuna mambo mengi sana tunayoweza kutafakari. Unaweza kusema msalaba ni nguvu, msalaba ni ishara ya upendo, msalaba ni tiba, msalaba ni kitambulisho, msalaba ni shule, msalaba. Kuna dhana nyingi sana unazoweza kutafakari, hasa ukiangalia msalaba, kwa kuanzia kwenye taji, misumari, kuchomwa ubavu, kukaa uchi kwa Yesu Kristo, kunyosha mikono msalabani, mti wenyewe. Kuna dhamira nyingi sana ambazo tunaweza kuzitafakari sana sana, lakini naomba niwaambie kitu kimoja. Katika sherehe hii tafakari mawazo makuu mawili. Mawazo makuu mawili. Wazo la kwanza, mwambie jirani yako, msalaba huu tunaoona ni kitabu cha kusoma. Msalaba ni kitabu cha kusoma. Nitawaambia, Mtakatifu Gaspar del Bufalo, mtume hodari wa damu takatifu ya Yesu na mwanzilishi wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu, katika moja ya mafundisho yake na mahubiri yake ambayo yanapatikana katika kitabu kizuri sana, hicho kitabu unaweza ukakisoma, kinaitwa Standing at the Cross, The Preaching of St. Gaspar del Bufalo, kilichohaririwa na misionari Beniamino Conti, misionari mtakatifu ya Yesu, na kutafsiriwa na Jerome Stark. Mtakatifu Gaspari anafundisha kuwa msalaba huu ni kitabu cha kusoma, na ndio hiyo dhana ambayo nataka mimi na wewe tuitafakari. Msalaba ni kitabu cha kusoma. Ni katika msalaba tunasoma vitu vingi sana, tunajifunza vitu vingi sana. Tunasoma upendo wa Mungu, tunasoma uvumilivu, tunasoma subira, tunasoma unyenyekevu, tunasoma wema, tunasoma msamaha na tunasoma huruma ya Mungu, vitu vingi sana. Lakini leo naomba katika huu msalaba na uguse maisha yako, usome hiki kitu ninachotaka kukueleza. Mwambie jirani yako, vipi kama. Hili ndio somo ambalo naomba tulisome katika msalaba huu, katika sherehe hii. Vipi kama? Vipi kama? Tusome hicho kitu. Inasema vipi? Au tunaweza tukasema tufungue ukurasa sasa, tusome katika msalaba tukiwa na dhana ya vipi kama. Naomba niwaeleze. Wengi wetu wakati wa kipindi cha mateso, kipindi cha magonjwa, kipindi cha majaribu, kipindi cha mitihani mizito, kipindi cha misalaba, huwa tunasali na kumwomba Mungu, Mungu wangu naomba unisaidie, Mungu wangu niepushe na kikombe hiki, Mungu wangu niondolee msalaba huu. Ni kitu cha kawaida sana na ni jambo zuri sana kusali na kuomba hivi, lakini naomba nikwambie, vipi kama japo unasali, japo unatafuta suluhu, vipi kama hali inabaki vile vile? Vipi kama milima unayoomba iondoke inabaki vile vile? Vipi kama migogoro ya ndoa inabaki vile vile? Vipi kama ugonjwa unaoomba uponywe unabaki vile vile? Vipi kama huzuni na vilio vinabaki kwako vile vile? Vipi kama misiba inabaki kwako vile vile? Vipi kama hali inabaki ile ile? Au wakati mwingine kadiri unavyoomba au kutafuta suluhu, Ndivyo kana kwamba unatia mafuta kwenye moto? Vipi kama? Naomba nikwambie leo ujifunze na usome katika msalaba, usome katika huyu aliyeinuliwa, nawe utaona na kuelewa. Mungu akuzuia Danieli asitupwe katika shimo la simba. Kitabu cha nabii Danieli ile sura ya 6 aya ya 16 mpaka ya 28. Mungu akuzuia Shadrach, Meshach na Abednego wasitupwe katika tanuru la moto. Kitabu cha nabii Danieli ile sura ya 3 aya ya 16 mpaka 28. Usome. Mungu akuzuia kijana mdogo na mzuri kama Daudi asikutane na jitu kubwa la miraba minne na jemedari la vita kama Goliati. Kitabu cha kwanza Samueli ile sura ya 17 aya 45 mpaka ya 51. Mungu akuzuia mama yetu huyu aliyejaa neema, Mama Bikira Maria asipate mateso. Tunafahamu mateso saba ya Mama Bikira Maria. Mungu akuzuia Paulo na Sila mitume wake hodari wasitupwe gerezani. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 aya 16 mpaka 34. Mungu akuzuia mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo asiinuliwe uchi kwa mateso makali juu ya msalaba. Vipi kama Mungu azuii nawe usipitie mateso? Vipi kama Mungu anakaa kimya wakati wa mateso? Je, kuna cha kusoma? Ndio hiki nataka uendelee kujifunza. Hivyo uelewe, wakati mwingine Mungu hatazuia usipitie magumu, maumivu, machozi, vilio, magonjwa, mateso na misalaba. Hapana. Utapitia au utapita katika bonde la uvuli wa mauti, utalia, utaumia, utahuzunika, utakata tamaa wakati mwingine, na msalaba wako utabaki vile vile. Unachotakiwa kufanya ndio hiki nataka ujifunze, ni kushika msalaba wako na kumkumbuka Yesu Kristo. Kumbatia msalaba wako na kumtazama Yesu Kristo. Na hapa katika kumtazama Yesu Kristo, kumbuka kuwa Mungu alikuwa na Danieli katika shimo la simba, simba walinyamaza. Mungu alikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuru la moto. Walipochungulia wakasema, hatukutupa watu watatu, mbona tunawaona wanne? Moto au kuwaunguza. Mungu alikuwa na Daudi katika vita vyake dhidi ya Goliati. Daudi alishinda. Kumbuka hicho. Mungu alikuwa na mama yetu Bikira Maria, sasa ni malkia mbinguni. Mungu alikuwa na Paulo na Sila katika gereza, pingu na milango ya gereza vikafunguka. Mungu alikuwa na Yesu Kristo katika safari yake, sasa ameketi mkono wa kuume, na kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri. Kumbuka hilo. Hivyo katika magumu yako, sala yako isiwe kukimbia msalaba au Mungu nipumzishe. Hapana. Sala yako ambayo itakupa nguvu sana ya kusonga mbele dhidi ya maumivu, dhidi ya msalaba unaoubeba au unaokabiliana nao, ni Mungu kuwa nami katika shimo hili la simba. Naamini simba hawatanijeruhi, simba watanyamaza kimya. Mungu wangu, tembea nami katika moto huu, naamini nitatoka salama, moto hautanijeruhi. Mungu, naomba katika moto huu ninaopitia, wasinione mimi peke yangu, bali wakuone wewe pamoja nami, maana peke yangu nitashindwa, ila nawe naamini nitatoka salama katika tanuru hili ninalopitia. Mungu, pigana upande wangu dhidi ya Goliati huyu katika vita hii. Naomba uwe kombeo langu, naomba uwe jiwe langu, naomba uwe mkono wangu, naomba uwe nguvu yangu. Ninaamini nitashinda katika hii vita. Mungu wangu, wewe ndiwe funguo la gereza hili nililopo. Ninaamini nitasifu, nitaomba, nitasali, milango itafunguka, pingu zitaachia katika mikono yangu na kuamini wewe, e Mungu. E Mungu, kuwa mabega yangu, peke yangu siwezi, kuwa bega langu. Naamini sitaishia tu Kalvari, bali nitaishia siku ya ufufuko. Sitaishia katika Ijumaa Kuu, bali nitaiona Pasaka kabla sijafa katika safari yangu ya maisha.
Mungu wangu ninakutumainia. Msalaba ni kitabu cha kusoma. Mtumaini Mungu hata kama unapita katika bonde la uvuli wa mauti. La pili la kutafakari ni lipi katika msalaba? Mwambie jirani yako, msalaba ni dawa. Msalaba ni dawa. Msalaba ni dawa. Naomba niwaambie ukweli. Mungu akuondoa nyoka wa sumu jangwani. Mungu akuzuia nyoka wa sumu jangwani kuuma watu, bali aliweka wa kuangaliwa ili kuondoa sumu. Nyoka wa sumu walibaki jangwani. Naomba ulielewe hili. Nasi tu wasafiri katika jangwa hili tukitafuta au kuelekea katika nchi yetu ya ahadi, katika Yerusalemu mpya. Lakini nyoka wa sumu wapo, nyoka wa sumu wapo, nyoka wa kukata tamaa, sumu ya kukata tamaa, kutopendwa, nyoka wa kukataliwa, nyoka wa machozi wapo. Sumu ziko nyingi sana ambazo zinaweza kutujeruhi, lakini naomba niwaambie ukweli, naomba niwaambie ukweli, msalaba ni dawa, msalaba ni dawa. Na hapa nimesema kuna sumu nyingi, lakini naomba tafakari moja ya sumu au tutafakari moja ya sumu ambayo naita, naomba leo utibiwe kama una sumu ya namna hii, niite sumu ya wana wa Israeli. Sumu ya wana wa Israeli. Siku ile tumesikia katika somo linasema hivi, siku ile jangwani watu walimnung'unikia Mungu na Musa. Mbona sasa sumu inaendelea, mbona mnatupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu, chakula alichotoa Mungu. Hii ni dhambi ya wana wa Israeli ambayo ninaomba sana leo huu msalaba mtakatifu uondoe kama unayo hii dhambi au hii sumu ndani mwako. Hii ni sumu ya kunung'unika, kutoona wema wa Mungu maishani mwako. Ni sumu ya kuona mabaya tu. Kuamini Mungu alikokutoa ni kwema zaidi ya kule anakokupeleka. Kuamini Mungu amekosea, kuamini kuwa kwamba Mungu alichofanya si sawa, kutoridhika na kidogo Mungu alichokujalia, kukinai baraka na kuona kana kwamba unaonewa, upendwi au umetelekezwa, ni dhambi ya kukata tamaa mbele ya Mungu. Naomba niwaambie, wana wa Israeli walinung'unika, walimnung'unikia Mungu. Kwa nini Mungu ameruhusu au amefanya watoke katika nchi ya Misri? Naomba tuangalie hii dhambi ya wana wa Israeli watoa katika comfort zone. Iko hivi, naomba niwaambie, tunaishi katika ulimwengu ambao wengi tunabeba sana hii dhambi bila sisi kuitambua. Yaani ya kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini Mungu mmeruhusu? Kwa nini Mungu umefanya tukio hili limetokea? Kwa nini umeruhusu tukio ambalo naliona mbele ya Mungu si sawa, lakini unaamini kwa nini Mungu ameruhusu? Kwa nini Mungu umeruhusu nizaliwe katika mazingira magumu, nilelewe na wazazi au walezi wa namna hii, nipitie historia ya kutisha katika historia yangu ya maisha katika umri mdogo kabisa? Kwa nini niangukie katika dhambi hii ambayo imeacha majeraha kiasi kwamba ni ngumu sana kusahau? Nimeungama, lakini naona kana Mungu, kwa nini bado napata historia? Kwa nini Mungu umeruhusu nifanye haya? Kwa nini sikupanga wala sikutarajia, lakini kwa nini Mungu? Kwa nini mimi nizaliwe hivi? Mbona siko sawa na wengine? Kwa nini? Ni dhambi ambayo inakuwa inakutafuna kwa ndani, hata kama usemi, lakini ndani mwako unakuwa unalaumu mbele ya Mungu. Kwa nini Mungu nizaliwe hivi? Kwa nini Mungu nipitie mitihani namna hii? Hii ni dhambi ambayo wengi wanajiona kwamba hawastahili kupitia kile wanachokipitia, na ni dhambi ambayo mtu anaweza kadhani ya kana kwamba Mungu haoni. Haistahili mtu aona kula kile chakula ambacho Mungu anampa.
anaamini kwamba Mungu ampi kile anachokistahili. Ni kuombe leo, kama ndani mwako una aina hii ya dhambi ya kujilaumu au kulaumu Mungu au kulaumu historia nzima ya maisha, jinsi gani Mungu ametembea na wewe, ni kuombe leo, nyanyua msalaba afu jiulize hivi wewe mwenyewe, je, ni mwema kuliko Yesu Kristo? Ni mkarimu kuliko Yesu Kristo? Ni mpole kuliko Yesu Kristo? Unatenda miujiza kuliko Yesu Kristo? Unabariki watu kuliko Yesu Kristo? Unasamehe kuliko Yesu Kristo? Mtazame Yesu katika ukamilifu wake. Alizaliwa katika familia duni, alizaliwa sehemu duni, alikimbilia Misri katika umri mdogo, alitukanwa, alikataliwa, alitundikwa juu ya huu msalaba ambao nakwambia ni dawa. Wewe ni nani mbele ya Mungu mpaka unakuwa na hiyo roho ndani mwako ya kunung'unika? Hiyo roho inatoka wapi? Angalia msalaba na ujiangalie tena. Msalaba ni dawa. Niwaeleze kitu cha mwisho ili muweze kuelewa dawa nyingine hii. Kama una roho ya namna hii, wana wa Israeli walilaumu, wana wa Israeli walikinai chakula, chakula ambacho hawakifanyia kazi yoyote, chakula ambacho hawakulima, hawakupanda chochote kile, bali ni Mungu mwenyewe aliwapa. Walikinai baraka. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu hawaridhiki wala hawana shukrani kwa baraka ambazo Mungu anawapa. Wana kazi lakini hawana shukrani, wana watoto lakini hawana shukrani, wana familia lakini hawana shukrani, wana afya hawana shukrani, wako hai lakini hawana shukrani. Ndugu zangu, naomba nikwambie tena, chukua msalaba na uangalie kitu hiki. Hivi unajua unavuta pumzi, angalia msalaba vizuri, unavuta pumzi lakini kuna watu wananunua hiyo pumzi. Angalia msalaba, tambua unakula chakula mdomoni, kuna watu wanakula chakula hicho hicho kupitia puani. Angalia msalaba, tambua kwamba una mikono. Hivi unajua una mikono, lakini kuna watu hawana mikono, na kama wana mikono haifanyi kazi. Angalia msalaba, angalia una miguu, lakini kuna watu wanatembea kama nyoka. Nicholas Vujicic ni mmojawapo wa watu ambao wataweza kushuhudia hilo. Jiangalie tena kwa kuangalia msalaba, unatoa sauti, lakini kuna watu wako kimya, wamelala. Unatazama, lakini kuna watu wamefunga macho. Angalia tena msalaba na utafakari sana sana juu ya baraka ambazo Mungu anakujalia. Una mtoto kilema, amini usiamini, kuna watu wanaomba hata wapate mimba itoke tu ili wajue kuwa wana uwezo wa kushika mimba. Tafakari sana, angalia sana msalaba na utafakari. Una ndoa, kuna watu wanaomba hata waingie tu katika ndoa. Nikwambie katika msalaba huu, naomba nikwambie katika msalaba, ulipo ni sala ya mtu. Narudia tena, ulipo ni sala ya mtu. Msalaba ukupe nguvu ya kutambua hilo, ukupe nguvu ya kutambua hilo kwamba maisha yako yanahitaji kuwa mtu wa shukrani sana. Unayoyapitia sio wewe wa kwanza, unaoyaona ni magumu sio wewe wa kwanza. Msalaba ukufundishe kuwa kila lenye mwanzo lina mwisho, kila Ijumaa Kuu ina Pasaka. Unaoyapitia yanakutengenezea nguvu. Nikwambie ukweli kabisa, ili mbegu iweze kuzaa matunda lazima ife. Mbegu iweze kunyanyuka lazima ipasue ardhi. Kipepeo ili aruke lazima atengeneze nguvu ya kupasua buu. Unaoyapitia yanakutengenezea mabawa ya kuruka mbele ya safari.
Msalaba wako usikufanye uwe mnyonge, mateso yako yasikufanye uwe mnyonge, bali ni katika hayo tabasamu na umwambie Mungu, Mungu na kutumainia. Mungu wangu, asante kwa yote. Mungu, naamini uko pamoja nami na hujaniacha. Shika msalaba wako kwa nguvu, shika msalaba wako kwa tabasamu, shika msalaba wako kwa shukrani. Mungu anakupenda sana sana. Ubarikiwe na nikutakie sikukuu njema ya kutukuka kwa msalaba. Mungu akubariki sana. Takie Dominika njema.